Hello guys, kuna huyu mtoto amepatikana kwa Senior Dave. Senior Dave mwenyewe alisema mtoto alipatikana kwa mlango. Guys, hii ni setup. Hii ni setup. Na huyu mtoto, mimi najua mtoto ni wa Chiriku. Ule demu alikuwa anajifanya bibi ya Fred, DCI Fred. Huyu mtoto ni wa Chiriku. Na kitu imefanya alete huyu mtoto kwa studio Senior Dave, anataka adanganye Senior Dave amefanya nini? Ameiba mtoto wake. Hata ukiona ashapiga ripoti kwa police station, mtoto amepotea, ndio apatikane kule kwa Senior Dave, washike Senior Dave waseme amefanya nini, ameiba mtoto. Ama kama si Senior Dave, anataka aende police station adanganye Fred alikataa kulea mtoto, amelea amefikisha hapo, akakuja kuiba. So it's either adanganyie Freddy ama Charles. Juu since mwanzo akizaa huyo mtoto, kuna wakati pia aliletanga kwa studio akasema hataki kulea mtoto, Freddy achukue mtoto wake ama ampige support. Kama ampigi support atamwacha kwa studio ama apatie Dave ama Freddy amchukue. But hakufaulu wakati huo, akaenda naye juu mtoto alikuwa mdogo, labda aliogopa wakati huo angeshikwa juu katoto kalikuwa kadogo. But sasa saa hii mnataka mjue kweli ndio vita vimenoga. Wanataka waharibie nani kabisa, Fred kabisa kazi. Juu since watamshtaki na mtoto kuwa ameiba mtoto, Fred hivyo ndio kazi yake itaisha. Juu kitu ya kwanza watasikiza bibi kuwa mtoto alipotea, alafu ampatikana kwa rafiki ya Fred. Itakuwa watakuwa wanajiuliza mtoto alifika aje kwa rafiki yako. It's either uliiba ama rafiki yako aliiba mtoto. Alafu maybe unajua wakati Dave alimpata, kama hakukuwa na askari wa kukuja kuconfirm huyu amepata mtoto hapo, hiyo itakuwa kesi ingine guys. Believe me, huyo mtoto ni wa Chiriku cause mnakumbuka vizuri Chiriku wakikutana na Senior Dave wakiwa na DCI Fred. Walisanitize Chiriku, wakapata Chiriku mwenyewe alitafuta bangi, akaweka kwa nyumba, akaenda akaita maaskari, wakashika mamake wakasema bangi ni yake. Yaani tu ndiye abaki na babake akuwe mpenzi wake. Chiriku amekuwa akifanya mapenzi na babake. Alifanyia mamake setup akashikwa. Sasa ndio itakuwa katoto kuweka kwa studio. Msijaribu kutafuta mahali ati mtoto ni wa nani, mtoto ni wa Chiriku. Na kuna game inachezwa hapa na ni game kali sana, inaenda kuleta results mbaya. It's either Freddy aanguke mashakani ama Dave aanguke mashakani ama Dave na Fred wote watajikuta kwa mashaka. Kama kwanza tu kama hawakuenda police station wakaripoti, waliguza huyu mtoto bila kwenda police station. Hivyo ndivyo venye kimewaramba guys. Yaani nakwambia kumechemka guys. Mimi hata siamini. Anyway, thank you for watching.